Riziki zako ni ngumu, wanao hawafanyi tena vizuri shuleni, lakini pia nyumbani kwako wewe na wanao mnachezewa sana na wachawi na mahasidi na kadhalika. Nimekukusanyia ufumbuzi wa mambo haya matatu, visomo vyake, majina ya Mwenyezi Mungu na sura zake, ambazo ukifuatisha tu vizuri bila ya kuwa na haraka ya kuscroll down utajifunza kitu ambacho kinaweza kikaenda kikabadilisha maisha yako. Share hii video na kwa wengineo pia wapate elimu hii na waweze kujifunza, waweze kupata faida ya dini ya Kiislamu, faida ya Qur'ani. Mambo matatu: sura zake, aya zake na majina ya Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza ni jambo la riziki. Wewe mtafutaji mwenzangu, mfanya biashara au mfanya kazi, riziki zako wewe ni ngumu sana. Asubuhi unapoamka, ukishamaliza kuswali salatul fajri, hebu kaa chini, soma Suratul Waqia. Suratul Waqia ni miongoni mwa sura ambazo imethibiti, ukizisoma kila siku riziki zako zinakuwa nyepesi. Soma Suratul Waqia. Ukishamaliza kusoma Suratul Waqia, zipo aya na kutajia na majina ya Mwenyezi Mungu nitakutajia. Yasome haya asubuhi kabla hujatoka kwenda kutafuta riziki zako. Soma aya hii, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Soma aya hii, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, zaidi ya mara 7 na kuendelea. Soma aya hii, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Soma aya hii, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Soma aya hii, Allahu latifun biibadihi yarzuqu man yasha. Soma aya hii, inna fatahna laka fathan mubina. Mwambie Mwenyezi Mungu kwa baraka na siri ya aya hizi, nifungulie riziki zangu. Lakini pia majina ya Mwenyezi Mungu ya kuvutia riziki, tena hii unaweza ukanunua hata tasbihi popote pale, hata kila baada ya swala ukawa unayataja mara kwa mara. Ya Ghaniyu ya Mughni, ya Karimu ya Mu'ti, ya Razzaqu ya Fattahu, ya Latifu ya Basitu. Majina haya ya Mwenyezi Mungu, ya Rahmanu ya Rahimu, yataje mara kwa mara, uone namna ambavyo riziki zako zitakuwa nyepesi kwa wewe mfanya biashara mwenzangu, kwa wewe mfanyakazi uliajiriwa. La pili, vijana wetu tunalipia ada gharama kubwa sana, tunaingia mpaka madeni, lakini maal asafi shadidi, wakati mwingine vijana wanafanya vibaya sana, na sio kwa kutaka kwao, pengine ni husda tu au ni slow learner. Ni slow learner, hawezi kuelewa kwa haraka. Hebu msomee kijana wako aya hizi. Kama huwezi, basi tafuta ustadhi wa jirani, muonyeshe hii video, akusomee wewe, asomee katika maji. Maji hayo unaweza ukawa unampa mwanao anakunywa na mengine kunawa kichwani. Hata wewe ambaye ni mwanafunzi wa chuo, hii pia nayo itakufaa. Hebu soma aya hizi asubuhi kabla mtoto hajatoka, baada salatul fajri, kaa naye chini, msomee mwanao aya hizi. Allama al-insana ma lam ya'lam, msomee aya hiyo. Msomee zile aya mwanzo wa Suratul Rahman, Arrahmanu allama al-Qur'ana khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Msomee aya hizo. Msomee ile wa'allama Adama al-asmaa kullaha, msomee aya hiyo. Msomee wa'allamnahu min ladunna ilma, soma hiyo. Soma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, soma hiyo. Soma sanuqri'uka fala tansa kwa ajili ya hifdhi. Mwanao labda anafanya tahfidhul Qur'ani au anafundishwa lakini anasahau mapema na haraka sana. Sanuqri'uka fala tansa, msomee mwanao aya hizo, zitamsaidia sana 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 kukuza upeo wake shuleni na maarifa yake kwa idhini na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini majina ya Mwenyezi Mungu ambayo yatamsaidia mwanao pia kukuza upeo na ufahamu wake, ya Alimu ya Alimu, ya Alimu ya Alimu. Majina haya msomee mwanao kila siku asubuhi kabla hajatoka. Hata yeye mwenyewe unaweza ukamfundisha akawa anayasoma majina haya ya Mwenyezi Mungu. Basi insha Allah utaona namna ambavyo kijana huyu performance yake inaanza kukua na anafanya vizuri shuleni. Lakini la mwisho, kinga. Unachezewa mara kwa mara hovyo hovyo, mara na huyu na yule, wewe na watoto wako wanaweseka weseka usiku. Hii ya kinga jisomeeni nyinyi asubuhi na jioni. Asubuhi kabla hamjatoka, Wasomee wanao, jisomee nawe mwenyewe, kwa sababu huko tunapoenda ulimwenguni tunakutana na watu wa kila namna, na kila mtu ana jicho lake, kila mtu ana ulimi wake, huwezi jua. Lakini pia usiku mambo mengi sana ya kishirikina huwa yanatokea na kufanyika katika nyakati za usiku. Kwa hiyo hizi mtakuwa mnasoma asubuhi na jioni. Sura kwa ajili ya kinga. Kwanza tuna hizi muawadhatain ambazo ni maarufu, watu wengi tunazifahamu, qul a'udhu birabbil falaqi na qul a'udhu birabbi nasi. Lakini pia tuna Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ni aya muhimu sana, wallahi wa billahi, ni aya kubwa sana. Isome hiyo. Visomo vyote hivi soma kuanzia mara 7 na kuendelea, yani vyote tangu kile cha kwanza, cha pili na hiki cha tatu, idadi yake ni kuanzia mara 7, 14, 21 na kuendelea, kama utakuwa na nafasi. Soma Ayatul Kursi kwa ajili yako na kwa ajili ya mwanao. Alafu soma zile aya 5 za mwisho katika Suratul Baqara, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi, mpaka mwisho. Lakini pia soma aya hii, wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila haruta wa marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Kipande hiki wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, kirudie mara 7 kipande hicho kwa ajili ya kinga. Lakini pia soma ile lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amrillah. Lakini aya nyingine ni wahafidhnaha min kulli shaytanin marid. Aya nyingine ni zile aya zinazoelezea stori ya Nabiullahi Musa, falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu. Hiki kipande ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu kirudie mara 7, 14 mpaka 21. Lakini pia innama sanau kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haithu ata, na yenyewe pia unaweza ukaisoma mara 7, 14 mpaka 21. Lakini aya nyingine bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, na yenyewe pia utaisoma kuanzia mara 7, 14 mpaka 21. Majina ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumwomba kinga ni ya Hafidhu, ya Hafidhu, ya Hafidhu, ya Hafidhu. Hayo utayasoma kwa idadi ile ambayo ipendao. Isave video hii, share video hii na kwa wengine waweze kupata elimu hizi. Unaweza kujisomea mwenyewe, jisomee. Huwezi tafuta ustadhi akufundishe au akusomee au hata yasomee katika maji, somea katika mafuta mnayoyapaka hapo nyumbani kwenu ambayo hayana alcohol. Someni katika maji mnayokunywa hapo nyumbani, someni katika maji mnayoogea hapo nyumbani. Mwenyezi Mungu apate kuwalinda. Hii ni sadaka yangu kwenu ndugu zangu, kwa upendo wangu kwenu. Mtakapo yasoma haya na kufanikiwa katika riziki, kufanikiwa katika masomo na kuweza kujiwekea kinga nyinyi hapo majumbani mwenu, basi msinisahau na mimi katika dua zenu insha Allah. Naitwa Sheikh Shariff Said John. Assalamu alaikum.